Ni Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, ambapo Mheshimiwa Suleiman Haroub Suleiman atamuuliza waziri wa wizara hiyo kuhusiana na msitu wa Ngezi ambao unakabiliwa na changamoto tofauti ikiwemo ukataji wa miti, uhaba wa ulinzi na ufuatiliaji hafifu kwa wasimamizi wake. Je, kwa kiasi gani serikali inalitambua tatizo hilo na ina mkakati upi wa kuziondoa changamoto hizo? Na Waziri wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis anajibu.
Mwakilishi wa wananchi jimbo la Kiembe Samaki, swali lake namba 238 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikubaliane na Mheshimiwa mwakilishi kwamba msitu wa Ngezi umekabiliwa na changamoto kama ilivyoainishwa. Hata hivyo, wizara kupitia idara ya misitu imeandaa mikakati mbalimbali ya kukabiliana na changamoto kama hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, moja ni kufanya doria za mara kwa mara ili kupambana na wahalifu ambao kesi mbili zimefunguliwa katika kituo cha polisi Konde na zimehusisha ukamataji wa magari manne ya ng'ombe na ng'ombe watatu na magogo matatu ya mvule. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Micheweni tumefanikiwa kukamata msumeno wa moto mmoja pamoja na jenereta moja ambavyo vyote vinaaminika vilikuwa vinadhamira kutumika katika kufanya uhalifu ndani ya hifadhi ya msitu wa Ngezi. Mbili, ushirikishwaji wa wananchi katika kulinda na kuhifadhi rasilimali za misitu huo kwa kuanzisha kamati za uhifadhi za shehia hizo zilizozunguka na ili kufanya vikao na viongozi wa kamati wa shehia, masheha na watu mashuhuri na viongozi wa dini ili kupanga mikakati ya kuimarisha ulinzi katika maeneo hayo. Vile vile kushirikiana na raia wema ambao wamekuwa wakisaidia katika kutoa taarifa za uhalifu ndani ya hifadhi na kusaidia kukamatwa kwa wahalifu na kuwazuia kutokea kwa uhalifu zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, nyingine ni kwamba tumeshirikiana na jumuiya zisizo za kiserikali ikiwemo Ngenareko na Juakiza kwa ajili ya kuhamasisha jamii kuwapatia mbinu mbadala za kujikimu katika kuepukana na utegemezi wa hifadhi za misitu.
Mheshimiwa Suleiman Haroub Suleiman, swala la mwanzo la nyongeza.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia naomba kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa majawabu yake ya swali langu. Nilikuwa na swali moja lenye fungu na A na B kama ifuatavyo. Kwanza nilikuwa nataka kujua, je, wizara yako inayo policy ambayo inapelekea kwamba kuhifadhi misitu hii? Lakini B, nilikuwa nataka kujua mpaka sasa hivi ni athari zipi zimetokea katika hifadhi ya Ngezi.
Mheshimiwa Naibu Spika, samahani lila kwanza.
Naomba Mheshimiwa urudie swala la mwanzo.
Nilikuwa ninataka kujua, je, wizara yako inayo policy kwa maana sera katika kuhifadhi msitu wa Ngezi ama misitu hii?
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie fursa hii kumjibu Mheshimiwa mwakilishi wananchi jimbo la Kiembe Samaki ndogo yangu Suleiman Haroub Bape swali lake la nyongeza A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa, naomba nikubaliane na mheshimiwa ya kwamba Wizara ya Kilimo tunayo sera ambazo zinatuongoza katika kufanya haya ambayo tunaendelea kuyasimamia kila siku, na vile vile kuna miongozo mbalimbali ambayo pia inatuguide ambayo tuweze kutekeleza hayo, ikiwemo ilani ya uchaguzi na miongozo mingine ambayo tunaitumia. Lakini vile vile athari zilizokuwepo katika hifadhi ya msitu ambazo zimeweza kujitokeza, athari ya kwanza ni kwamba kulikuwa kuna upotevu wa miti ambayo msitu ukishakukatwa maana yake ni kwamba athari tunaendelea kuzipata, lakini pia kuonesha kutoa viashiria pengine vya kuwepo kwa wanyama ambao wanaishi katika mazingira yale au ndege wanaoishi katika mazingira yale pale, nao kukabilia kupata disturbance ambazo za kimazingira. Na athari nyingine tumekuwa tukiziona, kuna baadhi ya maeneo misitu yetu imepotea, lakini hata hivyo jitihada zimefanyika na sasa hivi hali yetu imekuwa ni tofauti na miaka ile ambayo kazi hiyo au kadhia hiyo ilikuwa imepamba moto zaidi.
Mheshimiwa Mariam Thani, swala la pili la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa nani?
Mheshimiwa, nimesema Mheshimiwa Mariam Thani.
Samahani.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza swala moja la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, majibu kama haya aliyotupa Mheshimiwa Waziri leo alishawahi kuyazungumza katika kikao kilichopita, na hapa ameeleza kuhusiana na serikali juu ya mikakati ambayo imeelezwa. Haya tunaambiwa kwa muda mrefu, lakini nataka nimuulize Mheshimiwa Waziri, ni mpango upi wa serikali juu ya kuulinda, kuhifadhi na kuimarisha msitu wa Ngezi kiutalii kama ambavyo umeimarishwa msitu wa Jozani?
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba nijibu Mheshimiwa ndugu wangu Mheshimiwa Mariam Thani Juma, mwakilishi wa wananchi jimbo la Gando, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, mkakati wa serikali kwa sasa tulizokuwa nayo katika kipindi hichi cha serikali ya awamu ya 8, tayari serikali imetoa nafasi kwa kuonesha uhamasishaji wa wawekezaji katika hifadhi zetu mbalimbali zilizopo nchini na sio Jozani pekee, ikiwemo msitu wa Ngezi, ikiwemo Kiwengwa, Masingini na misitu mingine yote, kwamba sasa hivi ni dhahiri kwamba tumetoa nafasi ya kupata au ya kujitokeza wawekezaji mbalimbali waweze kuwekeza katika hifadhi hizi, kwa maana kwamba tuongeze fursa za vivutio vya utalii, lakini vile vile na fursa nyingine ambazo zinaweza zikatumika ndani ya hifadhi hizi ili kusudi kupelekea kwamba wananchi badala ya kutazama msitu ama hifadhi yetu katika kuihujumu katika kutafuta rasilimali nyingine za miti na mambo mengine, maana yake ni kwamba tutakapokuwa tumefanya uwekezaji kama vile staili ya Jozani, maana yake ni dhahiri kwamba wananchi watapungua tegemezi katika hifadhi zetu. Na kazi hii naomba nimwambie tu mheshimiwa, miongoni mwa mkakati huo nao msitu wa Ngezi upo katika mkakati huo, na hivi ninavyosema sasa hivi tayari tuna taasisi ambazo tumeanza kufanya nazo kazi katika ndani ya hifadhi ya msitu wa Ngezi ambazo na wao tayari wanaendelea kufanya shughuli zao ndani ya msitu hiyo na ndani ya hifadhi hii.
Swali la mwisho la nyongeza, Mheshimiwa Said.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri na kwa juhudi anazozichukua katika kuhakikisha ule msitu ameuokoa. Lakini pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimuulize swala moja la nyongeza lenye kitoto A na B kama ifuatavyo. Swala la A, mbali na changamoto zilizotajwa katika swala mama, lakini pia kuna changamoto mtambuka ambayo inatokea kila mwaka ya uchomwaji moto wa ule msitu. Serikali kupitia wizara yako imejipanga vipi katika kuhakikisha changamoto hii imeiondoa kabisa? Lakini swala B, zipo tetesi kwamba wapo wafanyakazi wasio waaminifu ambao wanashirikiana na wahalifu katika kuhujumu msitu ule. Je, Mheshimiwa Waziri, tetesi hizi zina ukweli gani?
Mheshimiwa kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba nimjibu Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Tumbe swali lake la nyongeza inabi kama ifuatavyo. Mheshimiwa, miongoni mwa mikakati ambayo tumekuwa tukiichukua kwa sasa hivi, imani yangu ni kwamba na imani ya wizara kwamba matukio ya moto yataendelea kupungua, kwa maana kwamba sasa hivi ushirikishwaji wa wananchi umeongezeka sana katika maeneo yale pale ikilinganishwa na nyakati nyingine tofauti. Na hii imetokana na kwamba hata tupeleke walinzi kiasi gani, kama jamii haina uelewa katika mazingira yale, maana yake ni kwamba changamoto hizi zitakuwepo. Na kubwa zaidi ambacho kweli kusababisha kuingia kwa moto ni kutokana na kwamba watu wale ambao walikuwa wanajishughulisha katika uvunaji wa asali pamoja na watu ambao wanafanya matukio ya kihalifu, kwa maana kwamba wanafanya Upikaji wa gongo na mambo mengine. Hayo yalikuwa ndio tulibaini kwamba ndio chanzo kikubwa cha kuingia kwa moto katika hifadhi zetu za msitu, na sio kwamba kuna mtu kenda kutia moto kwa utaratibu ule ambao wa kudhamiria kwamba anaenda kufanya kosa hilo. Lakini moja sasa hivi ni kwamba jamii zimeanza kuelewa na zinatupa ushirikiano mkubwa na inatupa matumaini huenda kwamba matukio kama haya, na kwa kipindi sasa hivi tunaona tumepungua na matukio mbalimbali, tunaona kwamba yanaendelea, kesi imepungua, hata kituo cha polisi inaonyesha ni hivyo, matukio haya yamepungua. Lakini jingine ambalo ninasema kuseme kwamba kuhusiana na kwamba tuhuma zilizokuwepo kwamba kuna baadhi ya watumishi wetu ambao sio waaminifu wanajihusisha, wanashirikiana na watu ambao ni wahalifu kwa dhamira ya kutenda makosa ndani ya hifadhi zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tuhuma hizo tumekuwa tukizipata, lakini na sisi jitihada tunaendelea kuzifanya, na hata ilipotokea kwamba kuna wengine tuliwatuhumu, basi tuliweza kuchukua hatua na kuwafanyia ule kubadilisha vituo, na tulipobadilisha vituo tuliamini kwamba wakati mwingine yanawezekana yana viashiria vya ukweli wowote katika hifadhi zetu. Lakini kwa ujumla ni kwamba wafanyakazi tulionao sasa hivi tunaamini wote ni waaminifu, na ikitokezea kabadilisha tabia na sisi tutabadilika katika hatua za maamuzi, maana yake tutarekebisha kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria. Asante sana Mheshimiwa.
Tunaendelea. Katibu.